Tumesikia sasa hivi unataka kuchukuliwa na Founder. Vipi, ni taarifa za kweli ama vipi?
Za kweli.
Ni za kweli. Wanataka kuchukua nani yake?
Nikuwe darasa.
Kwa hiyo ngoma za Founder vipi zikitoka au unakuwa unacheza?
Ndio.
Nataka kulipa shilingi ngapi?
40,000.
40,000. Kwa kila ngoma. Nakwambia mambo ni moto, mambo ni fire. Leo tumekutana na mtoto Jeva, mtoto hatari sana, mtoto mwenye kipaji chake. Leo tumemkuta baadhi maeneo bado anafuafua, lakini tutapiga naye story dakika 2 hapo dakika 3 tujue kinachoendelea. Jeva vipi?
Po.
Mzima. Wewe tumekuta unafua huko vipi? Ukafua nguo za nani wewe?
Sawa.
Zako.
Ndio.
Vipi wewe paka ufue vipi? Mama yako hajakuja kufulia?
Hapana.
Kwa hiyo unafua nguo peke yako?
Ndio.
Hivyo kwa siku unafua nguo ngapi?
Mi nafulaka nguo zenye naletaka.
Ngapi?
Nguo zote zile.
Zote zile. Kwa hiyo tuseme unaweza kufua nguo na miaka mingapi?
Mi 11.
11. Sasa hivi hata upewe nguo ngapi nyingi unaweza kufua? Sasa tunaona unafua huku na njaa nini, watu wako wengi vipi ushakula?
Hapana.
Sasa vipi mbona unakuja kufua na njaa, itakuwaje ukifika nyumbani utaregea na njaa?
Sitaregea, nikishafika naenda masomo.
Ukifika unaenda wapi?
Masomo.
Sasa hivi Jeva, sasa hivi watu wanakufuatilia sana, sasa hivi eti wewe ni dansa mkali sana, sasa hivi una kipaji chako cha nguvu sana. Vipi? Tumesikia sasa hivi unataka kuchukuliwa na Founder. Vipi? Ni taarifa za kweli ama vipi?
Za kweli.
Ni za kweli. Wanataka kuchukua nani yake?
Nikuwe darasa.
Kwa hiyo ngoma za Founder vipi zikitoka au unakuwa unacheza?
Ndio.
Kabisa. Sasa Founder vipi atakuwa anakulipa shilingi ngapi kwa muziki? Kama ulivyo hivi Founder alifika nyumbani kuja kuambia eti mtoto nimempenda toka cheza kwenye ngoma zako. Vipi alifika kwa mama yako?
Ndio.
Sasa mama yako alimwambiaje?
Alimwambia nifundishe vizuri na tukuwa nacheza naye.
Akufundishe vizuri. Yaani pale Founder anaimba na kwenye ngoma zake pale unacheza, yani unaonekana unacheza pale, lakini atakuwa kulipa shilingi ngapi?
40,000.
40,000. Kwa kila ngoma. Kuna wasanii wengine washa kutaka
Ndio.
wa Dar es Salaam. Sasa wewe Dar es Salaam utaenda lini sasa?
Mi taenda kakaangu akishanipeleka.
Kaka yako akikupeleka ndio utaenda. Hivi sasa hivi Mungu kucheza kwako unajiamini sana eh?
Ndio.
Kabisa. Hivi toka kaka yako akufunze Mbosso, vipi kuna madarasa wengine washa kuchukua ucheze nao ama vipi?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo tuseme wewe kila ukitoka ukienda naye ambao unacheza naye tu ni kaka yako Mbosso.
Ndio.
Kabisa. Kwa maana ukitaka kutoka hapo ucheze sehemu nyingine mpaka Mbosso kuruhusu. Eh? Ukisema uingie stejini ucheze, eh? Uanze kucheza kwenye pale stejini unacheza. Unaweza kucheza hata ngoma ngapi hujachoka?
Mi ngoma 10.
Ngoma ngapi?
10.
10. Yaani ikitoka inaingia, ikitoka inaingia, tuseme ikitoka inaingia unacheza kabisa bila kuchoka. Unaweza kucheza bila kuchoka ngoma 10 stejini. Kabisa. Siku ya wapendanao Valentine Day itakuwa tarehe 14. Vipi umealikwa utaenda kucheza kwenye ukumbi ama vipi, ama hujaalikwa na kaka yako?
Nishaalikwa.
Ushaalikwa. Wewe na nani?
Mi na kakaangu.
Utaenda kucheza. Sasa vipi paka kualike wewe, walikuwa na wewe unaweza sana.
Ndio.
Kabisa. Hivi tuseme Jeva kama Jeva. Sasa ukiperform pale vipi unaomba ngoma ngapi hapa utaperform siku ile wapendanao?
Naomba 4.
Ngoma ngapi?
4.
Ngoma 4. Ndio utaperform. Umeomba watakupa hela aidha unataka kuburudisha tu, ni sherehe kama sherehe nyingine.
Batanipa hela.
Pata hela. Kwa sasa hivi Jeva kama Jeva anaweka mziki ni biashara.
Ndio.
Kabisa. Tuseme unapata kipato nini, ukipata hela nini na unasijui unanunua nguo nini?
Ndio, nanunua nguo.
Kabisa. Jeva, sasa hivi maandalizi yako ni mazuri kuelekea kwenye siku ya wapendanao tarehe 14. Umejiandaa vizuri?
Ndio.
Hutatuangusha.
Sitaangusha.
Kwa hiyo vipi, hatutasikia aibu kwa watu watakuwa wengi pale nini? Wakombeji Jeva pita hapa mbele aweze kucheza. Watu hawatasikia aibu kwa watu watakuwa wengi pale.
Ndio.
Ushakazoea? Vipi? Sasa hivi tuseme wewe ni dancer wa Founder ama unatarajia kwanza kucheza na Founder?
Idesa Founder.
Dancer Founder. Ukacheza naye kabisa.
Ndio.
Kabisa. Hivi Founder paka kuchukua eti hapana Jeva aanze kucheza kwenye ngoma zangu. Alikuwa wapi?
Aniona nilikuwa cheza cheza akapita akaniona njoo hivi.
Akakuona. Kisha akapendezwa na kucheza kwako.
Ndio.
Akaona kwenye ngoma zake huwa anacheza.
Ndio.
Na wewe mara kwanza kumuona Founder, ushamuona mara ngapi?
Mi mara 5.
Mara 5. Kumuona Founder. Kwa sasa Founder aliposema eti anataka Jeva aanze kuwa dansa wangu, ulisikia furaha sana.
Ndio.
Kama Founder si star mkubwa. Ulisikia raha eh? Vipi, tunakutakia mchana mwema, uendelee kufua vizuri eh?
Asante.
Hivi unawaambiaje mashabiki zako siku ya tarehe 14, siku ya wapenda nao? Wapatie ujumbe, unawaambiaje?
Waendelee kunisherekea.
Waendelee kusherehekea?
Kunisherekea. Kunisherekea kisi ninavyocheza.
Waendelee kushabikia eh? Wanazidi kupenda sana eh? Unapocheza Jeva Jeva waendelee kukupigia makofi.
Ndio.
Nashukuru eh?
Asante.
Yes bana, tumemaliza hapa na Jeva, mtoto mtukutu sana, mtoto ni hatari sana. Sasa hivi dogo ana trend mtandaoni kwamba anacheza kinoma noma. Leo tumembahatisha tena mara ya pili. Sasa hivi amesema kwamba Founder TZ sasa hivi alimwona mtaa fulani hivi dogo anacheza cheza kwenye masherehe, akabidi amchukue kama atakuwa dansa wake. Ndio kuna baadhi ya masaa walioko Kigoma kule, mara kufuatilia klipu zake wamemtamani mtoto awe dansa wao. Sasa hivi kipaji cha mtoto bado hakipingiki sasa hivi mkoa wa Kigoma. Bana, ulikuwa na mimi Casco Boy Chawa, naweza kuambia usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike wa kwanza kupata video zetu za kila siku. Na kuambia alamsiki. Bye bye.